Ipo changamoto ya baadhi ya taasisi za serikali kuendesha kesi zake bila taarifa kuwasilishwa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Mwaka jana Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ikiwa inamaanisha mimi nilitoa waraka na Wakili Mkuu wa Serikali naye alitoa waraka, lakini bado tumeona ziko taasisi zinaendelea kuendesha kesi hizo kimya kimya. Sasa muendelee tu, lakini muendelee nazo mpaka mwisho. Sio inafika mahali mnaona maji yanakuwa marefu, natimka mbio na vumbi la kutosha 100 meters per second kuelekea ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Don't do that. Lakini pia should anything happen, you will be personally responsible. Kwa hiyo utaratibu huo umesababishia hasara serikali ambayo ingeweza kuzuilika. Mojawapo ya vyanzo vya matatizo makubwa sana tulionayo na yanayosumbua sana, mimi nikiwa namaanisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ni ushauri uliowahi kutolewa na baadhi yetu wanasheria sehemu mbalimbali na ambao ulikuwa unapotosha. Kwa hiyo sasa hapa ni lazima tujenge mtazamo na muono wa pamoja. Priorities za nchi zikoje? Nini kinachotuguide? Nini kinachotuguide katika kuboresha utendaji wa mawakili wa serikali katika majukumu yao? Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeandaa miongozo mbalimbali kwa ajili ya kuwaongezea ujuzi na maarifa mawakili wa serikali katika kutekeleza majukumu ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ipasavyo. Miongozo hiyo ni mwongozo wa kutunga sheria ndogo, na hii inamhusu kila mtu, tusifikiri local government authorities peke yake, kwa sababu hata wizarani tunatengeneza regulations. Miongozo ya upekuzi wa mikataba mbalimbali. Sasa tunataka turudi katika mfumo ule wa awali, mkiwa na mkataba mahali, nyinyi mnaanza kutupia jicho, baadaye mnauleta ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mwongozo wa majadiliano ya mikataba yote, unapokuwa unajadiliana mikataba ni vitu gani vya kuzingatia. Mwongozo wa usimamizi wa utekelezaji wa mikataba.